Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii tena na kwa ajili ya mwalimu wetu. Mungu wa mbinguni atusaidie sote kuelewa waraka huu na atujalie neema ya kusikiliza na kutii, kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, naamini atatusaidia. Katika jina la Yesu Kristo mwanaye na kwa msaada wa Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Karibu ndugu zangu, leo ni utangulizi wa kitabu cha waraka wa kwanza na wa pili wa Petro. Nitaanza na waraka wa kwanza. Ni mrefu kidogo, tutavumiliana. Historia yake, nitaanza kwa kusoma historia ya kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Kabla ya kusoma kitabu chochote cha Biblia, kuna mambo manne au matano ya kuyaelewa, kwa sababu viliandikwa maelfu ya miaka katika mazingira tofauti, lugha tofauti, na hata walichokuwa wanamaanisha ukitafsiri kwa lugha ya sasa utachanganyikiwa. Ndiyo hatari tulionayo sasa hivi, kwa sababu vitu vingi tunavyosoma kwa lugha ya sasa hivi na mazingira ya sasa hivi, kwa utamaduni wa sasa hivi, na tunapoanza kutafsiri kila mtu anatafsiri kivyake, na shetani anapata mwanya wa watu na watu wanaibuka na mafunuo na imani potofu. Zinakuwa nyingi, na watu wakimeza imani potofu huwaambii kitu, na yote kila mtu ukimfuata anakuchomelea mstari kwenye Biblia. Kwa hiyo tuna makosa mengi tunayohalalishia mistari ya Biblia. Lakini kuelewa Biblia lazima uisome kama uliyekuwepo wakati mwandishi anaandika Biblia, ili upate alichokuwa anawaza, mazingira yake, aliyemwandikia nani, kwa nini aliandika. Swali la kwanza, kwa nini waraka unaandikwa? Waraka uliandikwa kutokana na wimbi la mshtuko mkubwa uliotokea ambao unazaliwa na tukio lililotokea tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 64 AD. Jiji la Roma liliwaka moto kwa siku tatu, vitu na watu vikaungua, na ikaleta shida kwa sababu mtawala aliyekuwa anatawala alikuwa ni Nero. Aliingia madarakani na ndiye alimwachia Paulo mwaka 62 AD. Aliingia na sera ya kutaka kubomoa jiji la Rumi halafu ajenge jiji kubwa zaidi la kisasa. Lakini maseneta 14 wa Roma walipinga wazo hili kwa sababu maisha yao ya kifahari na posho zingepungua. Sasa wakati wazo lake limepingwa na moto kuwaka haukuwa muda mrefu. Walipoona jiji limeungua, kikaitishwa kikao, maseneta wakiwa na hasira wakaenda kumsema Nero na kumlaumu kuwa amechoma jiji ili afanikishe ajenda yake mpya. Nero akawa kwenye hatari ya kupoteza madaraka. Wakataka kupiga kura ya kuondolewa madarakani. Na yeye ili asiondolewe akatafuta watu wa kuwasingizia ambao ni Wakristo wasiomwabudu mtawala wao Kaisari ndio waliochoma mji. Mateso yakaanza. Wakristo wakaingia kwenye mateso makali, na wakati huo ndipo kina Paulo walikamatwa baada ya miaka 2 hadi 4 tangu ametoka jela, na Paulo ndipo alipouawa hapo kwa sababu wanafunzi wake walimsingizia na kumgeukia, ambao ni Iskanda na Himenayo. Petro alipopata habari hizi akasafiri toka Yerusalemu kuja kuwatia moyo. Akiwa Rumi, Roho wa Mungu akamuongoza Petro kuwa haya mateso hayaishi Rumi, yatasambaa karibu dunia nzima. Roho wa Mungu akamuhimiza Petro kuandika waraka kwa makanisa ya kaskazini mwa Uturuki yajiweke sawa kuwa mateso yanakuja na wanapaswa kushinda. Nani anaandika waraka huu? Anaitwa Petro mtume. Petro ni mtume kati ya mitume 12, ni moja ya mitume waliokuwa kwenye inner circle ya Yesu. Aliaminiwa na Yesu akiwa pamoja na Yakobo na Yohana. Kwenye ajenda yeyote nyeti Yesu alitaka kufanya, aliwachukua Petro, Yohana na Yakobo. Na Paulo anawataja kwenye Wagalatia kuwa ni nguzo ya kanisa. Pia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 15 walisimama kusovu kesi ngumu za kiimani na kimafundisho. Petro pia ni mwanafunzi aliyemsaliti Yesu. Alifanya makosa mengi sana kupitia mdomo wake. Ni moja ya watu wenye makosa mengi lakini wana upendo mwingi. Yesu hakumfukuza hata kwenye maisha yetu tunapokosea.
Sana, ila tunatakiwa kupenda sana. Nitarudia, Yesu hakumfukuza pamoja na makosa yake yote. Hata kwenye maisha yetu tunakosea sana, ila tunatakiwa kupenda sana. Petro pamoja na kukosea sana alipenda sana, alipatia sana na alimpenda Mungu sana. Makosa yake ni kwa sababu ya kupenda. Kuna watu huwa wanatukosea lakini wanatupenda, tuwe makini tusiwahukumu kama watu wasiotupenda. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mpaka ya 12 imekuwa dedicated kwa Petro kwa sababu alikuwa mchungaji wa kwanza aliyekabidhiwa kanisa na Yesu, baadaye akawa Yakobo. Tunaposema mchungaji wa kwanza, tunamaanisha mchungaji wa kwanza wa Kipentekoste ambalo watu 3,000 waliokoka aliposhuka Roho Mtakatifu. Kanisa lilianzishwa na mitume 12 na wanafunzi wengine zaidi ya 100 na sio papa. Upapa umekuja kanisa la Kikatoliki mwaka 538, kanisa la kiserikali. Tena ukija kwa mlengo wa kisiasa, na sio kweli kuwa kanisa lilianzishwa na papa. Jamani, ndugu zangu wa Katoliki, hapa mwalimu huwaga anasema sana kwamba havamii dhehebu la mtu, ila tunapaswa tunavyopokea mafundisho kanisani kwenye dini zetu tuwe tunatafuta taarifa. Ukipokea kitu kitafute, kifanyie tafiti upate kujua. Kwa hiyo hapa tunafunguliwa macho kwamba kama kanisa Katoliki wanavyosema kwamba upapa umekuja kanisa la Katoliki mwaka yani mwalimu anasema upapa umekuja kanisa la Kikatoliki mwaka 538. Sasa kama mwaka 538 ndio kanisa la Katoliki lilikuja, upapa ulikuja, kwa nini tunasema Petro ndio papa wa kwanza? Tujitahidi kusoma. Hapa nyuma kama umesikiliza vizuri, Petro alikuja kuuawa mwaka 68 huko. Sasa 68 AD mpaka 538 ni mbali sana, mbali sana. Tujitahidi tunapopokea vitu tuwe tunavifuatilia. Kwa hiyo tunaweza tukafuatilia na tunaweza tukauliza mapadre wetu, je, Petro aliuawa mwaka gani na kanisa Katoliki lilianzishwa mwaka gani? Haya, nitaendelea kwa kusoma tena. Na sio kweli kuwa kanisa lilianzishwa na papa. Tangu upapa umeingia hakuwa na karama za rohoni wala hawakunena kwa lugha. Na tujiulize hapa, kama papa ndo alikuwa Petro, na Petro kanisa la kwanza kulikuwa na karama za rohoni hizo, kwa nini saizi kanisa la Katoliki halina kitu hicho wala hakijawahi kuwa na kitu kama hicho? Na kwa nini hakipo? Kwa nini basi hatuulizi? Tunapaswa kuuliza vitu vya kirohoni, sio tu kuitikia amina amina. Mwalimu anasemaga siku zote amina. Utii ni mzuri, lakini tusiwe watii kwa vitu vya kijinga ambavyo tunaweza pia tukasoma Biblia na kuvitafuta kwenye historia. Mwalimu alitufundisha historia pia. Kwa hiyo tusiwe tu wajinga kuitikia tu amina bila kutafuta taarifa. Haya, nitaendelea pia. Tangu upapa umeingia haukuwa na karama za rohoni wala hawakunena kwa lugha. Ndugu zetu wa Katoliki tunawapenda, tusome Biblia na tufuatilie historia, tusibebe mambo yaliyochomekewa kwenye dini. Mwalimu alisema hili kwa upendo tu, sio kwamba anavamia dhehebu la Kikatoliki. Hapana, mwalimu havamii dhehebu la Kikatoliki. Wako ambao wako kwenye Katoliki na wameenda wamebatizwa, wamejazwa Roho Mtakatifu na bado wameendelea kubaki kwenye kanisa kwa sababu wanapenda dini yao. Kwa hiyo mwalimu anasisitizaga sana hapa, sana hapa. Petro jina lake Simoni Petro. Kabla ya jina hili aliitwa Simoni Kefa. Simoni kwa Kiingereza inamaanisha mwanzi au matete. Yesu akamwita small rock, Petras kwa Kigiriki. Petro ni kajiwe kadogo. Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Wakati Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu, juu ya ukweli huu, alisema Petro kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, ambao ni jiwe kuu la pembeni, nitalijenga kanisa ambalo hata malango ya kuzimu halitaishinda. Na kanisa hilo halikuwa Roman, KKT wala Assemblies. Ni kanisa kwa maana ya mwili wa Kristo. Tuelewe tena na hapa, maana hatuelewi maandiko. Ndio maana Yesu alivyosema Nitarudia Yesu alivyosema hapa, nitarudia kusoma. Wakati Yesu anamwambia Petro juu ya mwamba huu, yani juu ya mwamba huu, yani Petro alivyosema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, juu ya ukweli huu ambao ni jiwe kuu la pembeni, nitalijenga kanisa ambalo hata malango ya kuzimu halitalishinda. Na kanisa hilo halikuwa Roman wala KKT wala Assemblies. Ni kanisa kwa maana ya mwili wa Kristo. Na ukitaka kuthibitisha hilo, usihangaike kukagua haya makanisa. Ni kweli malango ya kuzimu hayawezi? Tujiulize, ni kweli? Ni kweli malango ya kuzimu hayawezi haya makanisa? Kama kungekuwa kuna nguvu katika makanisa, tusingeendelea kushuhudia vitu ambavyo yani kama kungekuwa kuna nguvu, kwanza mimi tu ninavyohisi, kama kungekuwa kuna nguvu kwenye kanisa, makanisa yote yangekuwa kitu kimoja, lakini hakuna nguvu, maana kila mtu anavutia kwake. Okay? Haya. Yesu alikuwa anazungumza mwili wa Kristo. Yesu alikuwa anazungumza mwili wa Kristo, sio taasisi, ni watu waliookoka walioko katika makanisa yote, na sio hizi dini ambazo zimesajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Nitarudia tena, Yesu alikuwa anazungumza mwili wa Kristo na sio taasisi, ni watu waliookoka walio katika makanisa yote, na sio hizi dini ambazo zimesajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Ni watu wa Mungu waliounganika pamoja wakimcha Mungu. Nimeweka clear kwa sababu Petro ni sensitive figure, watu wengi wamemanipulate kupotosha watu. Tufungue macho ndugu zangu na tushare. Mtu ukipata ujumbe kama una share kwa wengine wasikilize na wenyewe watafute wenyewe. Mwalimu anasemaga usinisikilize tu mimi, nenda katafute. Wakati Petro anaandika, ukianza kusoma utagundua kuna namna Petro anawaadresi hawa watu, anawaita majina ambayo ni majina ambayo tumezoea. Wanaitwa Wayahudi, mfano Yakobo. Wakati anaandikia Wayahudi walio katika mtawanyiko ametumia neno diaspora. Lakini Petro anapoandikia waliopo utawanyiko, hawa sio Wayahudi, ni wa mataifa, Gentile, walioko kaskazini mwa Uturuki. Kwa nini Petro ana apply title ya Wayahudi kwa Wakristo? Petro anataka kututafsiria kama vile Wayahudi wanapokuwa nje ya nchi wanakuwa watu maalumu wakiwa tofauti na kuvaa tofauti na kubehave tofauti. Anatuambia nasi Wakristo maisha haya tukiwa duniani sisi ni wapitaji, sisi ni wasafiri. Wakristo tunaishi duniani, tunatakiwa kuishi tofauti katika kila kitu. Ndio maana Mkristo akiokoka na kujaa Roho Mtakatifu, matatizo yanaanziaga hapa. Hapa. Tusikilize hapa, mwalimu alisema, na sio kweli tunavyohubiriana, ukija kwa Yesu kuna raha. Sio kweli, wahubiri wanatudanganya na sisi wenyewe tufungue macho. Je, tangu mtu umeokoka, hakuna matatizo? Na sio kweli tunavyohubiriana, ukija kwa Yesu kuna raha. Inabidi watu wahubiri hivi, njoo kwa Yesu matatizo yaanze. Imani yetu inatufanya tuwe na uadui na dunia na sio amani. Haleluya. Kwa sababu moja ya kitu Roho wa Mungu anafanya mtu akiokoka, kwa sababu moja ya kitu ya Roho wa Mungu anafanya mtu akiokoka, anampa ujasiri wa kusema, na tukianza tu kusema ndipo migogoro yote inapoanzia. Migogoro yote ipo midomoni. Lugha yetu inaanza kutofautiana na wala rushwa, majambazi, makahaba, walevi, wachawi, hata kama unaishi nao nyumbani kwenu. Hata kama ndugu zako wa karibu ukiokoka wanakuchukia, hata kama ulikuwa mwizi kabla au malaya, ukiokoka unachukiwa kwa sababu lugha yako imebadilika na kupewa ujasiri. Ndio maana hata Mungu ameshauri aliyeokoka asimuoe asiyeokoka. Tunakuwa na utofauti kimtazamo, kuvaa, kuongea, kutembea na kadhalika. Petro anawaambia wametoka kwa Kristo na njia ya kujilinda ni kujitambua wewe ni nani. Ukiokoka hautakiwi kuishi kiholela. Petro anaanza kuandika na kuwakumbusha misingi yao mitatu mikubwa. Salvation, wajue na kusimama kwenye msingi sawa sawa sawa. Mateso au majaribu, submission, utii. Tunaweza kukipa jina la kitabu kwa kusema jinsi Mkristo anatakiwa kujiandaa kushinda mateso. Salvation, sura ya kwanza na ya pili. Wokovu kwenye sura ya pili. Wokovu ni kitu binafsi kupitia neno la Mungu alilolisikia.
Halafu wokovu unakuja kwa mambo matatu. Unaanza kwa imani, kuamini katika past. Yesu alikufa, akazikwa na kufufuka. Kwa sababu hiyo mtu anaanza kuamini pia akifa atafufuka. Ukimwamini Yesu unatakiwa kuanza kuishi kwa upendo. Tunapoishi kwa upendo, kinachotusaidia tusonge mbele ni tumaini lijalo. Wakristo wengi wamepoteza tumaini, wengi wanahubiri faida za wokovu wa kuishi sasa. Magari, nyumba, hataki kuteseka, anaona ni laana kwa sababu anaishi sasa. Na hii ndio shida ya kuhubiriwa kwamba njoo kwa Yesu kuna raha. Mkristo mwenye imani, upendo na tumaini anaishi kwa kuendelea mbele kutumaini yajayo. Hata akiteseka sasa haoni ni laana, anajua ni kipindi kinapita na utukufu ulio mbele ni mkuu zaidi. Majaribu kwake ni mtaji kwa sababu anatumaini. Wasio na matumaini akipitia majaribu anatafuta mafuta, kwenda kwa waganga na kadhalika. Hivyo hapa tunapata picha kuwa haya makanisa yalipoteza tumaini kama tulivyopoteza sisi tumaini. Tukipata changamoto tunalalamika. Kumbe ni moja ya kutuimarisha kiimani. Petro anawasisitiza kuishi kwa tumaini, kujaribiwa kwa sababu kunafaa sana, kuchuchumilie mbele. Kwa imani anawakumbusha msingi wa wokovu waliopokea ni mkubwa, sisi ni wapitaji, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa tofauti, haijalishi mateso. Nafasi ya makuhani, hata kama tunateswa na watu wa karibu, sisi tunapaswa kuwawakilisha, hawana mtu mwingine. Sisi Wakristo tuliookoka tunapaswa kuwawakilisha wale ambao wasiookoka, hawana mtu mwingine. Sisi ni makuhani. Kwenye upendo tuna wokovu corporate. Imani na upendo ni vitu individual kwenye salvation. Upendo husaidia kuinua wengine, hushirikiana kama watoto wengine. Petro anasema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa pamoja sisi ni jengo. Kwa kuongezea, imani inasaidia mtu kusimama, tumaini inatusaidia kusonga mbele, upendo inatusaidia kuishi kwa umoja na wengine kama kipande ili kukamilisha jengo, yaani mwili wa Kristo. Mateso. Petro anasema tuitumie imani kwa sababu ndiyo inasababisha mateso. Mateso haya sio kama watu wahalifu, tuteswe kihalali tukiwa watakatifu. Tukiteswa tusirudishe kisasi. Asili ya mwanadamu akipigwa au kutukanwa ili moyo wake uridhike, atataka kurudisha kisasi. Aliyeokoka anamaanisha ndani na nje. Aliyeokoka ana maisha ndani na nje. Maisha ya ndani ndiyo maisha ya roho ambayo ni utakatifu. Amani ni nguvu yake, iko ndani yake. Akipigwa mwilini akirudishia anaathiri roho. Okay, nitarudia. Akipigwa mwilini akirudishia anaathiri roho yake na kuchafukwa kwa kujisikia hatia. Anajisikia hakui kiroho. Mtu huyu anaweza kufa kiroho. Namna ya kujilinda roho ni kuto kulipiza na kureact. Namna ya kulinda roho ni kuto kulipiza na kureact. Mbinu bora ya ulinzi wa roho ni kuto kurudishia. Tatu, mateso yasifanikiwe kuharibu roho zetu. Utii. Petro anaelekeza kutii serikali kwa sababu moja ya chanzo cha mateso hutoka kwa watawala. Utii pia una mipaka. Mkristo anatii mamlaka mpaka pale serikali itakapoanza kukiuka maagizo ya Mungu. Pale wakikataza kuhubiri neno la Mungu, hapa tutamtii Mungu na sio serikali. Na hapa ndiyo mateso hulipuka, na yakilipuka tusilipe kisasi. Tukubali kuteswa kwa vyovyote watakavyoamua. Pia utii wa wanawake ambao wanaume zao hawajaamini, yani wanaume ambao hawajaokoka. Petro anasema ikitokea tofauti kwenye ndoa, Biblia inamtaka aliyeamini asimwache asiyeamini. Mwenye imani ajishushe na asimlazimishe asiyeamini. Mwenye imani anaweza kumsaidia asiye na imani kuokoka kwa kutii. Wanawake ni letu hili. Noti, mke anapaswa kujiombea zaidi yeye na sio kumwombea mume ili apate neema ya kuishi na mume asiyeamini. Wanawake wawavute wanaume kwa mvuto wa ndani kama tunavyojipamba nje. Petro hajakataza kujipamba, ni njia bora ya kumhubiri mume asiyeamini, sio kwenye kusema. Chanzo kingine cha mateso, watumwa kutomtii Mabwana zao. Hapa nitaongezea kitu kidogo kwa hapa mwalimu alivyosema kwamba wanawake wawavute wanaume kwa mvuto wa ndani na kama tunavyojipamba nje. Mwalimu alisema kitu hivi na nimekikumbuka. Amesema hivi, mwanaume anavutiwa kwa urembo, lakini kitu kitakachombakisha mwanaume kwenye ndoa ni utii. Wanawake inatuhusu na Mungu atusaidie sana. Petro hajakataza wanawake kujipamba. Vile tunavyong'ara nje, tunapambika, tumepambika, ndivyo tunatakiwa tuwe na tupambike ndani hivyo. Sio kujipamba kwa nje alafu ndani tabia imeoza. Chanzo kingine cha mateso watumwa kutotii mabwana zao, yaani mabosi. Maelekezo kwa vijana. Vijana pia wanaelekezwa jinsi ya kutii wazee ndani ya kanisa. Petro alikuwa anawaandaa kwa mateso makubwa yatakayokuja ili washinde. Tunaweza kushinda mateso makubwa tukiweza mateso madogo. Maelezo zaidi toka mstari unaosema mstari wa 3 sura ya 18 mpaka ya 19. Mwalimu alielezea, je, kuna second chance ya mtu kuokoka baada ya kufa? Mwanzo mpaka Ufunuo ukiondoa mstari huu unasema hakuna wokovu baada ya kufa. Wakatoliki na wengine wanaamini hili. Context inasemaje? Mwalimu anaelezea. Nani alimwambia hii habari? Jibu ni Yesu. Biblia inatupa taarifa kuwa Yesu alipofufuka alimtokea kwanza Petro. Je, Yesu alipoenda kuzimu alihubiri? Jibu ni ndio. Je, alipohubiri waliokoka? Jibu ni ndio. Je, wote waliokufa kabla ya Yesu kufa walienda mbinguni? Hili ndio swali letu na Petro anajibu. Petro amekuwa specific hapa kuwa Yesu alipoenda kuzimu alikiendea kizazi kimoja tu cha wakati wa Nuhu waliokufa katika gharika. Tunapata picha Yesu kuzimu alifanya mambo mawili. Alienda kutangaza alipoifunga paradiso iliyokuwa kuzimu na kuondoa ule upande mmoja ambao wafu wote waliokuwa wanaenda na kukaa kifuani kwa Ibrahimu. Wale watakatifu wa Agano la Kale, kanisa la Agano la Kale alipoondoka nalo, ndio maana miili ya watakatifu ilionekana duniani alipofufuka akaenda nao mbinguni. Kuzimu kukabakishwa watu wote ambao hawakutubu dhambi, waliishi kwenye dhambi kipindi cha Agano la Kale, ambao wanahukumiwa kwa sababu ya ufahamu. Unaweza kusema mbona hawakuhubiriwa? Mungu hakuwa fair. Sio kweli, kwa sababu Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 2, wengine watahukumiwa kwa sheria na wasio sheria watahukumiwa pasipo sheria. Kila jamii duniani huwa ina maadili yake na huwa na dhambi zake. Kwa hiyo Mungu alivyofea watahukumiwa hivyo, kwamba kwenye jamii yenu hata kama injili haikuhubiriwa, mlikuwa mnajua kuchukua mke wa mtu ni vibaya, kuua ni mbaya. Kwa hiyo utahukumiwa kwa sheria za jamii yako. Mungu hata hukumu kwa vitu tusivyovijua. Atatuhukumu kwa yale tunayoyajua. Sasa narudi hapa kwa Nuhu. Nini Petro anasema? Petro aliposhuka kuzimu, Yesu aliposhuka kuzimu, wale walioachwa kuzimu isipokuwa kizazi cha Nuhu, waliokufa kwa gharika, wale ndio waliohubiriwa na waliopewa nafasi, na Yesu akaondoka nao katika siku 3. Na Yesu alipokufa hakuwa inactive, alikuwa na ufahamu. Mwili ulienda kaburini, roho ilikuwa hai na uzima na afya kama ambaye hajafa bado, akahubiri kama ambaye hajafa bado, na baadaye baada ya siku 3 mwili ukaungana na roho yake akafufuka. Kwa hiyo haifanani na mtu mwingine ambaye alikufa ambaye anaendelea kubaki huko eti atahubiri kule na watu wataokoka. Hapana, la sivyo kama tunataka mtu aende kuzimu ahubiri aokoke, inabidi yule mtu akienda kuzimu akae afufuke ahubiri tena, afufuke nao wale aliowahubiria waliokubali aondoke nao. Swali linakuja, kwa nini kizazi cha Nuhu? Mungu ni wa haki. Mungu alipohukumu kizazi cha Nuhu alimalizia kwa kusema sitaihukumu tena dunia kwa namna hii kwa maji. Kwa hiyo ni kama vile Mungu alijua kizazi cha Nuhu siku ya hukumu kisija kikasimama kikasema Mungu hakuwa fair kwetu, kwamba ulituhukumu alafu ukasema hii sasa ndio mwisho, hutafanya hivi tena. Lakini pia inaonekana pamoja na kwamba Nuhu alifanya kazi njema, hawakupewa chansi kubwa sana. Wasije kusema Mungu ametutupa jehanamu kwa sababu wale watu wakiachwa kuzimu alafu siku ya mwisho tukafufuliwa na kuhukumiwa, watakuwa wanahukumiwa mara mbili kwenye gharika na baadaye jehanamu. Sasa ili wasihukumiwe mara mbili, Mungu akawakumbuka na kumtuma Yesu akawahubirie. Ndio maana Petro yuko very specific Specific kuwa Yesu alikihubiri kizazi cha Nuhu tu, ambacho Biblia haituambii je walikubali au la. Lakini nataka kuamini kuwa kuna waliokubali na waliokataa, au wote walikubali na Yesu akaondoka nao. Hivyo ndivyo tunaweza kusolve huo mstari kwa namna hiyo. Japo naomba nijitetee. Hiyo ni nadharia yangu kwa kusoma kwangu, kwa sababu hata tulivoleta hii debate na profesa wangu tulishindwana, na inaruhusu kufanya argument, kukubaliana au kutokukubaliana. Mwisho wa siku tunaposoma Roho wa Mungu yupo anatuongoza, na ndicho anachomaanisha Petro. Na Petro hii habari alisimuliwa na Yesu mwenyewe. Huenda Petro alimuuliza siku 3 alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini, na Yesu akamsimulia. Mwisho wa waraka. Nataka niongezee kitu kidogo hapa ndugu zangu wa Katoliki. Hata mimi nilikuwa naaminigi kwamba mtu akifa, sisi tulioko duniani labda tunaweza tukamuombea, afu eti hivi yani mtu akifa kuna sehemu anaenda kukaa inaitwaga purgatory. Anaenda kukaa, alafu kule alikokaa sisi tulio duniani tunaweza tukaombee, tunaombea marehemu wote watoke kule waingie mbinguni. Jamani, Mungu sio Mungu wa wafu. Mungu ni Mungu wa walio hai. Tukifa katika Bwana saizi tunaenda mbinguni, lakini tukifa katika dhambi tunaenda motoni. Biblia iko wazi, tusome Biblia. Hakuna sehemu yoyote kwenye Biblia inayosema kwamba mtu aliyekufa unaweza ukakaa hapa duniani sisi tulio hai tukamuombea akatoka kule akaingia kule kwingine. Jamani, tunadanganywa sana. Mungu atusaidie. Naongea tu hii kwa upendo tu, kwa upendo tu, wala siongei kukashifu chochote. Na mimi napenda dhehebu langu nalipenda, lakini kwenye Biblia haijasema hiyo kitu. Kuna vitu tu vimeingiziwa na sisi kwa sababu hatusomi tunakubaliana navyo, lakini mtu ukitulia tu, kama kweli tunampenda Mungu, tunampenda Yesu, tukisoma Biblia mwanzo mpaka mwisho, mimi sijawahi kuona hilo neno kabisa. Unakuta pale umeambiwa Mungu ni Mungu wa watu, sikumbuki ni sehemu gani, lakini Mungu si Mungu wa wafu, Mungu ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo tujitahidi tusome, tusiwe tu wavivu. Unajua ukiwa mvivu basi tutafichwa vitu vingi. Na hii yote kwa sababu hatusomi ndio maana tumefichwa vitu vingi. Mungu atusaidie sote. Mungu atusaidie sote kabisa, na watoto wetu wasije kuwa kama sisi. Amina. Utangulizi wa kitabu cha waraka wa kwanza umeisha. Nitaunganisha kitabu cha waraka wa pili wa Petro kwa sababu ni maelezo mafupi tu. Haya. Kitabu cha waraka wa pili wa Petro, dondoo. Petro aliandika waraka wa kwanza kuandaa makanisa kaskazini mwa Uturuki kujiandaa na mateso, kwa sababu walijisahau na walikosa tumaini, wanapaswa kujiandaa kwa kutii pia. Kwa nini Petro anaandika waraka wa pili? Waraka wa pili sasa unaanza. Kuna tatizo tokea ndani ya kanisa. Waraka huu wa pili unaandikwa kwa sababu kulikuwa kuna tatizo limetokea ndani ya kanisa. Udhaifu wa kanisa ni tatizo tokea ndani na sio nje. Waraka wa pili wa Petro unafanana sana na waraka wa Yuda. Kwa nini zinafanana? Inawezekana Petro alikopi kwa Yuda au Yuda alikopi kwa Petro. Tatu, Yuda na Petro walikopi toka kwa mtu fulani. Nne, au Petro na Yuda walikaa na kujadili tatizo hili pamoja na wakaandika pamoja. Tano, huenda Roho Mtakatifu alimshushia kila mtu waraka wake. Petro anawaandikia ili wawe imara ndani, ili adui wa nje akija wasije kushindwa. Sababu ya kuandikwa kwa kitabu hiki. Tatizo la kwanza, anguko la imani. Petro aliwagundua kupitia tamko lao la imani kuwa haliko sawa. Ukitaka kujua imani ya mtu iko sawa, msikilize anachoongea. Walifikiri neema inawaruhusu kutenda dhambi. Walikuwa na fundisho potofu juu ya njia ya kumfikia Mungu. Waliamini njia ya kumfikia Mungu ziko nyingi na sio Yesu tu. Tatizo la mazungumzo. Walijisifu, hawakuchagua cha kuongea. Waliamini kuwa Yesu harudi tena. Solution. Wawe na imani, wawe na tumaini, wawe na upendo. Petro anawaambia kushikilia imani kwa kupanda ngazi ya tumaini, kuendelea mbele. Kushinda kejeli ni kuendelea kusimama imara, kuendelea mbele katika tumaini. Asante Mungu kwa neno hili, tujalie nasi kushikilia imani na kutembea katika tumaini. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba, amina.
Jamani, mwisho wa utangulizi wa kitabu cha waraka wa kwanza na wa pili wa Petro. Waraka wa kwanza kwa summary tu unaelezea Petro alikuwa anawaandikia wajiandae na mateso yanayokuja, na pili alikuwa anawaandikia kwa sababu aligundua kuna tatizo ndani ya kanisa. Mungu atusaidie tuelewe na tushike, na Mungu atupe ufunuo, maana mwalimu wangu mmoja anasemaga unaweza ukasoma kama gazeti usipate kitu, lakini tunatakiwa tunavyosoma Mungu atufunulie, atuangazie akili zetu kile ambacho ameandika anamaanisha nini. Hatuwezi kuelewa kwa akili zetu hizi za kawaida, na ndio maana Biblia inasema Mungu amewafunulia watoto. Kwa nini watoto? Kwa sababu inahitaji ufunuo na unyenyekevu. Ili Mungu atufunulie tunatakiwa tuwe wanyenyekevu pia. Bila unyenyekevu hatuwezi kuelewa neno la Mungu. Hata kama una PhD kwa Mungu tunahitaji tuwe wanyenyekevu, maana Mungu ndio anayejua jinsi ya kutufunulia sisi. Kwa Mungu atusaidie sote. Amina. Tukutane tena wakati ujao. Kila laheri ndugu zangu, nitashare kwa ndugu jamaa na marafiki. Asante kwa sasa. Jina la Bwana lihimidiwe sasa na hata milele. Amina.